Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imewataka waganga wa tiba asili nchini kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazosimamia katika kuhakikisha kuwa bidhaa zitumiwazo katika huduma za tiba asili zinakuwa zimesajiliwa sambamba na kujiepusha na matangazo yanayokinzana kisheria, ikiwemo matangazo ya dawa zisizofanyiwa uthibitisho wa usalama.
Hayo yamesemwa na Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Michael John katika siku ya tiba asili ya Mwafrika, ambapo pia amewataka waganga hao wa tiba asili kuacha kuweka ovyo mabango ya matangazo mabarabarani, kwani kufanya hivyo ni kukiuka kanuni na sheria pamoja na kuchangia kuchafua mazingira.
Inawahamasisha waganga wa tiba asili kuepusha migongano katika jamii kwa kutohusisha ushirikina na uchawi kama chanzo cha ugonjwa. Kuna taarifa ya migongano mingi ya kutisha juu ya hili. Itakuwa jambo la busara kwa waganga wa tiba asili kupitia kwenye vyama vyao kupanga mikakati ya kudhibiti na kuondoa kabisa vitendo vibaya vinavyochafua taaluma hiyo.
Ni kwamba kibao au bango linalotakiwa kuwekwa ni lile linaloelekeza kituo kiko wapi, na kinatakiwa hilo bango lisiwe umbali wa mita 500 kutoka kwenye kituo. Na ndio maana hamwezi mkaona bango la Muhimbili likiwa Magomeni, hamwezi mkaona bango la Moi likiwa Tegeta, hamwezi mkaona hivyo.
Maadhimisho ya siku ya tiba ya asili ya Mwafrika yaliyoanza rasmi mwaka 2003 hufanyika katika nchi 46 za kanda ya Afrika na Tanzania ikiwemo, ambazo ni wanachama wa Shirika la Afya Duniani kila tarehe 31 ya mwezi wa 8 ya kila mwaka. Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.